Somo la kwanza. Waisraeli wanataka mfalme. Waisraeli wanamuomba Samueli asimike mfalme juu yao, ijapo Samueli anawaonya jinsi mfalme atakavyowatawala. Somo katika kitabu cha kwanza cha Samueli kipindi cha 8 mstari wa kwanza. Tena utakamata mstari wa 4 mpaka ule wa 7. Tena mstari wa 10 mpaka ule wa 22. Ndugu na dada zangu, tutege masikio na tusikilize.
Sema Bwana, mtumishi wako anakusikiliza.
Siku zile Samueli alipokuwa mzee, aliwaweka wanawe kuwa waamuzi juu ya Israeli. Lakini wazee wote wa Israeli wakakutana wakamwendea Samueli huko Rama. Wakamwambia, sasa umekuwa mzee, wana wako hawafuati mfano wako, basi usimike mfalme juu yetu atutawale mfano wa mataifa mengine yote. Maneno haya yalimchukiza Samueli, kwa kuwa walisema, usimike mfalme juu yetu atutawale. Naye Samueli akamwomba Bwana. Naye Bwana akamwambia Samueli, sikiliza sauti ya watu na wote watakaokuambia, maana hawakutupi wewe, bali wananitupa mimi nisiwatawale tena. Watu waliomuomba kupewa mfalme, Samueli akawaambia maneno yote ya Bwana, akasema, mfalme atakayewatawala atatenda jinsi hii: atatoa wana wenu na kuwaweka watumikie magari yake na farasi zake, nao watapiga mbio mbele ya gari yake. Ataweka kuwa maakiba juu ya watu 1000 na juu ya watu 50. Atawatumikisha walime mashamba yake na kuvuna mavuno yake na kufanya silaha zake za vita na matandiko ya magari yake. Atawatoa mabinti zenu watakayarishe manukato na wapige chakula na kuoka mikate. Atawatoa mashamba yenu tena mizabibu ya mizeituni yote iliyoko bora na kuwapa watumishi wake. Atawatoza ninyi zaka ya milimo na mizabibu yenu na kuwapa manaziri na watumishi wake. Atawatoa walio wazuri katika watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe zenu na punda zenu na kuwatumikisha kwa kazi zake mwenyewe. Atawatoza ninyi zaka na makundi yenu, nanyi mtakuwa watumishi wake. Siku ile mtalialia kwa sababu ya mfalme wenu muliyejichagulia, lakini Bwana hatawajibu siku ile. Watu walikataa kumsikiliza Samueli wakasema, la, sivyo hivyo, lakini tutakuwa na mfalme juu yetu, nasi tutakuwa sawa na mataifa mengine yote. Mfalme wetu atatoka mbele yetu na kupiga vita zetu. Samueli akasikia maneno yote ya watu, akayanena masikioni mwa Bwana. Hapo Bwana akamwambia Samueli, sikiliza sauti yao, ukasimike mfalme juu yao. Naye Samueli akawaambia watu wa Israeli, nendeni zenu Nchini mwake. Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu.
Kwa kufikiria juu ya somo, wote tuimbe zaburi pamoja na waimbaji inayosema:
Neema za Bwana nitaziimba milele, kwa kinywa changu nitawajulisha vizazi vyote uaminifu wako. Nitaimba milele wema wake Bwana, nitawajulisha vizazi vyote uaminifu wako. Neema za Bwana nitaziimba milele, kwa kinywa changu nitawajulisha vizazi vyote uaminifu wako.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Injili ya Bwana wetu Yesu Kristu ilivyoandikwa na Marko.
Sifa kwako, e Bwana.
Marko kipindi cha pili toka mstari wa kwanza mpaka wa 12. Kisha siku chache Yesu aliingia tena Kafarnaumu. Watu wakapata habari kwamba yumo nyumbani, wakakusanyika wengi hivi, haikuwako tena nafasi hata mlangoni. Naye alikuwa akifundisha neno. Wakaja wakamletea mtu mwenye kupooza aliyechukuliwa na watu wane. Waliposhindwa kumleta kwake sababu ya wingi wa watu, wakafunua paa pale alikuwapo, kisha kulitoboa, wakakishusha kilalio alicholalia yule mwenye kupooza. Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, "Mwanangu, umeondolewa dhambi zako." Walikuwako wengine kati ya waandishi wameketi pale, wakafikiri moyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Mbona huyu anasema vile? Anakufuru. Nani awezaye kuondoa dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Mara Yesu akatambua rohoni mwake kwamba wanafikiri hivi ndani yao, akawaambia, mbona mnafikiri hayo moyoni mwenu? Na nini kwepesi kumwambia mwenye kupooza, umeondolewa dhambi zako, au kusema, simama, chukua kilalio chako ukatembee? Basi kusudi mjue ya kuwa Mwana wa Mtu anao uwezo wa kuondoa dhambi duniani, akamwambia yule mwenye kupooza, Na kuambia, simama, chukua kilalio chako, nenda nyumbani kwako. Akasimama mara, akachukua kilalio chake, akatoka nje mbele ya watu wote. Hata wote wakashikwa na bumbuazi, wakamtukuza Mungu wakisema, mambo kama hayo hatuyaona hata mara moja. Tushangilie neno la Bwana.
Utukuzwe Kristu.
Wazazi wangu wapenzi, shalom. Ave, Ave, Ave Maria. Shalom. Bwana Yesu anamponya kilema. Tunaona namna gani katika Injili Bwana Yesu anapomponya huyu kilema, mtu mwenye kupooza hawezi kujitembelea, ila anasaidiwa na watu ine kwa kutembea na kwa kutana na Yesu. Katika Injili hii ya leo tunaona namna gani Bwana Yesu anaanza kuponya kwanja ulemavu au ugonjwa wa ndani ya roho ya mwanadamu. Bwana Yesu anaonesha nguvu yake kwa kuwa ametumwa na Baba kutuponya kiroho na kimwili, bila tu kimwili bali hasa kiroho, bila tu kiroho pia na kimwili. Bwana Yesu Kristo anamsamehe dhambi zake. Saa zingine ingalikuwa mimi au ingelikuwa wewe, tunapofika mbele ya Yesu Kristo tunamuletea mara moja kwanza mambo yanayotutesa kimwili. Tunamuonesha mahitaji yetu ya kunyumba, mahitaji yetu ya unyumba, mahitaji ya watoto, ndoto mbalimbali za mbali zilizotufuata. Ikiwa uko na ugonjwa kwa kichwa, kwa miguu, unamuoneshea yale yote. Ni lazima kumuonesha Yesu Kristo, lakini ya lazima sana ni kuanza kumtolea udhaifu wetu wa kiroho. Bwana Yesu anaanza kumsamehe dhambi, kisha anamuponya kimwili. Anaanza kumponya yule mkoma, yule mtu mwenye kupooza, anamponya kiroho. Kwa maana roho yetu inapaswa ponyeshwa mbele ya mwili yetu kuponyeshwa. Na Padre Pio alizoea kusema hivyo katika maisha yake na kuambia wanafunzi wake, roho yako ipone mbele ya mwili yako kupona. Amina. Kwa kuwa wakati roho inapopona, mwili nayo kwa haraka inajaliwa neema mbalimbali za uponyaji kutokea roho. Yesu anazoea kusema si yale yanayoingia ndani ya mwanadamu inayomchafua, inayompozesha, bali ni yale inayotoka ndani mwake, kwa maana vyote vinaanza rohoni. Roho ikakuwa na afya njema, hakika mwili inaweza ikaregea, lakini tuko ndani ya mikono ya Mungu. Shalom. Ndio maana tunaalikwa kuzongelea sana sakramenta ya kitubio hata mbele ya kutafuta uponyaji wa kimwili. Tunaalikwa tunapofika maparokia zetu kwa kuona mapadri, kwa kuona ombaji au hapa ku sanctuaire, tunaalikwa pia kisha misa au mbele ya misa au kuchunguza kuanja tafuta kwanja uponyaji wa ndani. Katika sala ya leo na misa hii Tunaomba kwanza sahi Mungu anje akatuponya roho zetu, kwa kuwa roho zetu zikaponyeshwa, miili zetu pia zitawekwa salama.
Amen.
Amina. Anasema, mwanangu, zambi zako zinasamehewa. Na ni yale yale pia anakwambia na wewe kwa njia ya misa takatifu hii, mwanangu, zambi zako zinasamehewa.
Amen.
Kwa kuwa misa takatifu ni sadaka takatifu ya Yesu inayoondoa zambi. Misa ina uwezo ya kuondoa zambi za mwanadamu, ina uwezo za kuponya udhaifu wa mwanadamu. Tunaona pia ya pili, Bwana Yesu anatukuza na anaangalia imani ya wale walioleta mgonjwa, wale wanaozoea kuleta wagonjwa au watu waniri ku hospital, ku dispensaire au hapa mlimani, na wanaochunga wagonjwa huko nyumbani, wanaalikwa kuwa na imani kubwa, ili hata kwa imani yao wagonjwa wao wanaweza wakapona. Mgonjwa anaponeshwa pia kupitia imani ya yule mwenye kumchunga.
Amen.
Ukakata kitumaini pale unakosea mgonjwa, uko natia barriere vika kirio kwa uponyaji ya mwingine ambaye analikwa kuponyeshwa kwa imani yako. Kama vile wale waliomletea Yesu Kristo mgonjwa wakiwa na imani thabiti ya kwamba mgonjwa wao akakutana na Yesu tu atapona. Wakafanya juu chini, walikuta mlango kuko watu wengi sana, parsele ya Simoni Petro imejaa sana, hawakuweza sana kupita mlango ya kawaida, mpaka wakapanda juu, wakabomola plafond ili washukishe mgonjwa kwenye Yesu. Ilikuwa imani yao, ilikuwa namna yao ya kuonesha jinsi wanajua ya kwamba mgonjwa akaonana na Kristo hakika atapona. Na ni kweli Bwana anamwangalia na anamponya. Bwana Yesu hakimbilii kuponya magonjwa ya kimwili, bali anaangalia roho kama iko salama, kwa kuwa unaweza ukaponyeshwa kimwili, tena unarudia katika dhambi na tena unarudia tena mgonjwa. Ndio maana Yesu aliyemwambia mtu mmoja aliyeponyeshwa naye, mtu aliyezaliwa kipofu, katika kitabu cha Yohane kipindi cha 9, uponyaji wa mtu aliyezaliwa kipofu. Yesu alipokutana naye kisha uponyaji, kisha siku fulani akasema, tazama ushakapona, jikaze usitende tena dhambi, ili asije kukutokea mambo mabaya zaidi. Amina.
Amen.
Ni kusema kunakuwa magonjwa za kawaida, kunakuwa pia magonjwa kutokana na dhambi zetu. Shetani anaweza akakuvamia kupitia dhambi zako, au dhambi zako zinaweza zikavicha magonjwa ndani mwako. Kuna wale wanaopata uponyaji wao kwa njia tu ya maungamo, tiki anaungama pale pale anapona. Kuna hata mashetani ambazo zinawatoka watu wengi kwa njia ya maungamo tu. Ndio maana tunazoa kuona kwa mfano mapadri yuko naungamisha mtu ana manifestere. Amina. Nyakave una matukao. Omundu uyuka manifeste omu maungamo. Amina. Ana manifeste, ana shetani anaogopa wakati padre anatafuta nyosha mkono kwa kumwondolea, shetani anakatala ile maondoleo, anapigana nayo. Kwa kuwa kuna nguvu, kuna uwezo, kuna upako, kuna neema ya uponyaji wa ndani wakati tunapoungama. Maungamo nayo pia ni deliverance. Amina. Ndio maana tusizoe kuwa nakimbilia sana uponyaji wa kimwili tu, bali tuanze kupita mkiti cha maungamo na kisha tutafute waombaji kwa kutuwekea mikono au kwa kutuombea. Tutaona mambo tena vizuri. Roho ianje pona mbele ya mwili kupona.
Au vyote viponee limoya. Kuna hata wale ambao wanatoka mkiti cha maungamo, alikuwa na mzigo mkubwa kwa kichwa, alikuwa na kichwa ya kuluma sana, kisha maungamo anapona mara moja, anajisikia mwepesi, anaweza karudi kunyumba bila kuona na waombaji, kwa kuwa maungamo imeisha na imetosha kwake. Amina.
Amene.
Uliza jirani yako, unaungamaka kwe? Ukana bekula,
Ngamaku.
ukana ungama. Amina.
Amene.
Mara ngapi kwa siku, mara ngapi kwa juma, mara ngapi kwa mwezi? Amina.
Amen.
Kuna wengi tangu walipataka komunyo ya kwanza mpaka leo. Haya, ungamaka tena. Kwenye alipatiaka mpaka leo. Haya, tangu siku ya Pasaka ya mwaka jana mpaka leo haya ungama. Tangu Noel, tangu Bonane, tangu kongamano ya siku tatu ya hapa haya ungama. Amina.
Amen.
Tunaalikwa kuungama wengi tena leo, na wengi kwa neema na mapenzi ya Baba tunawatakia uponyaji katika viti vya maungamo ili waweze wakapata humo uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Amina, amina, amina.
Amen.
Haleluya. Kwa maana inaandikwa, wale mtakaowaondolea dhambi zao watakuwa wameondolewa, na wale mtakaowafungia dhambi zao watakuwa wamefungiwa. Tunaalikwa kuungama, kuungama vizuri, kuungama vyote bila kuacha. Ukaacha unajitesa wewe mwenyewe. Afichaye dhambi zake, amina, hata samehewa.
Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Ndani ya kiti cha maungamo muna tuseme 80% ya uponyaji. Deliverance kubwa inaanja au inatimilika wakati Mungu anatondolea dhambi zetu. Kwa kuwa tunapoondolewa dhambi tunarudishiwa sura mpya ya Mungu tuliopewa tulipotungwa tumboni mwa mama, tulipoumbwa na Baba, tulipokombolewa na Yesu, tulipobatizwa tunarudishiwa ile ile sura ya siku ya ubatizo wetu, na njo sura takatifu ya Yesu. Tunapoungama tunarudishiwa sura yetu nzuri na takatifu, ule mtu wetu wa ndani, yule ambaye aliumbiwa kwa mfano wa Mungu. Kwa maana mwili ni kopo inavicha ikwamo uzima, mwili inavicha uzima wa Mungu. Hii mwili ni kifuniko cha mtu wa ndani. Amina.
Amen.
Mwili ni kifuniko cha mtu wa ndani. Sasa wakati mtu wa ndani anagonjwa, ujue jinsi pale na uko mkaza roho. Omo unagonjwa kimwili na uko mzuri kiroho. Oh. Omo unagonjwa kimwili lakini roho yako na iko ndani ya Baba, uko ndani ya upatanishi na Mungu. Ndio maana katika maungamo tunarudishiwa sura mpya ya Baba, na ule mtu wetu wa ndani anarudishiwa nguvu, neema na uwezo. Hawezi weza kufanya kazi zako iwe za intercession, kazi zako za biashara, za unyumba, ukapenda ukwe na autorite, mamlaka au uwezo katika unyumba wako. Mama, ukapenda ukuwe nasikilika na baba kila mara unapompatia jambo fulani, zoea kuungama, kwa maana Mungu atakupatia neema. Ule mtu wa ndani kama hagonjwe, ule mtu wa ndani iko na uwezo ambayo inatawala vyote vya nje. Amen, amen, amen.
Amen.
Mtu wa ndani ikiwa ana afya njema, Atapigana na wachawi, atapigana na walozi, atapigana na sumu. Hata unaweza kukula sumu hata kufanya kitu, kwa kuwa yule mtu wa ndani, ule roho tuliopewa na Baba iko na afya njema. Si wewe utakayekula ile sumu, mtu wa ndani ndiye atakula na mwili yako itabaki salama. Mtu wa ndani yule ni yeye anakontrole, anatawala vyote vya nje. Unaweza ukatekewa na unakanyanga kitu kibaya, kama mtu wa ndani iko na afya njema, kile kitu kibaya hakitakutia, hakitakutesa, kwa maana ni yule mtu wa ndani anayetumika na malaika wako mlinzi. Ni yule tena ndiye malaika wako mlinzi tu, ni yule roho ambaye anatumika kwa yote yenye inakuwa nje ya moyo wako, anapigana. Ule mtu wa ndani tunamwita ichirimu, chirimu cha mundu. Amina.
Amene.
Ile roho ikakuwa safi na umepona na uko na baraka kubwa, kila kitu kitajipeleka kwa kuwa ule roho wa ndani iko safi. Amina, amina.
Amen.
Ndio maana tunakuta wagonjwa anatoa iko mkaza roho, lakini angali nacheka. Oh. Unakuta mtu ana magumu makubwa sana, lakini iko natembea na hautamwazia kama iko na magumu, kwa kuwa yeye na Mungu biko sengi, hachomane vya kimwili. Amepatia magumu yake Mungu na anabaki starehe, anakaa imara, hata ijapokuwa anapita mazulumu, anapita magonjwa, anapita mashambulio makali ya mapepo, lakini roho yake iko pamoja na Baba usiku na mchana, haogope kitu. Ndio maana tunasoma katika Zaburi 23 au katika Zaburi, Bwana ni mwanga wangu, sitaogopa kitu, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Amina. Ndio maana tujikaze sana kumtunza mtu wa ndani. Ambia jirani yako umtunze mtu wa ndani
Umtunze mtu wa ndani aliye ndani mwako.
aliye ndani mwako. Ni yule mtu wa ndani ndiye atakayeokoka na kuokolewa siku ya mwisho, ili amkute Baba aliyemuumba. Wakati mwanadamu anapofariki, yule mtu wa ndani hali yake ya kwanza anakuwa na hamu arudie kwenye alitokaka, atafute kinywa cha Mungu, atafute sura ya Mungu aliyemuumba. Na pale sasa anapotafuta kuruka, kama iko mzuri anaenda, kama iko mzuri wanamubadia, wanamuarete, wanamufunga, wanasema hautaenda kwa sasa kwa kuwa umekosea muumba wako. Lakini ikiwa umejitambua, ikiwa unatambua gisi ulikosa na unapokea karipio au hukumu ya Baba, hakika utapona na utafunguliwa. Yule mtu akaitika, njo anaanja sasa, tunaita obwererio torani na milango mbalimbali, vipindi mbalimbali vya matorani wanamuoneshea na anavifata polepole, akimaliza anapitia kwa Baba. Kama ule mtu wa ndani iko safi, anaenda mara moja, anapokelewa na malaika na anaongozwa na malaika mpaka mbele ya kiti cha Mungu. Amina.
Amen.
Bwana Yesu tumeona namna gani anaanja kuonyesha roho, kwa kuwa roho ndiyo kubwa sana kupita, iko kitu kia maana sana, kia thamani, kia bei kubwa hata mbele ya mwili au kupita mwili. Mwili nafunika roho. Tutunze sana roho zetu na kisha tutunze pia mili zetu baada au kisha kutunza roho zetu. Katika somo la kwanza tunaona namna gani taifa la Israeli linamkataa Mungu, linaamua kuiga wengine makabila. Wanasema nasi, wanakuja kwenye Nabii Samueli ambaye alishimikwa na Mungu kwa kuwaongoza. Watu wanachoka na Samueli. Samueli amekuwa mzee sana. Watoto wa Samueli hawaishi tena katika neema za Mungu, katika sheria ya Bwana. Watu wanasema nasi ututafutie mfalme kama watu wengine.
Kuna hatari kubwa tunapotafuta kuigaiga. Amen.
Amen.
Kuigaiga. Mimi napenda nikuwe saa fulani. Mimi napenda nikuwe na vala saa fulani. Mama wa unyumba unapenda kuwa na vala saa nya fulani yenye akavesi. Unapenda ukuwe saa fulani, unapenda ukuwe na sali saa fulani, ukuwe na imba saa mtu fulani, ukuwe na ubiri saa unakuigaiga. Amina. Hata vipaji vya kuigaiga haiko vipaji.
Amen.
Mtu anatumikaka na roho aliyopewa na Baba. Yule roho aliyepewa na Baba ndiye anakutumikisha. Akapenda atakutumikisha saa fulani. Bali hawezi ukaigaiga kipaji cha mtu fulani na unakiiga, unawaza kama Mungu atakutumikisha kama vile anavyotumikisha mtu fulani. Unajidanganya. Kila mtu anapewa Roho Mtakatifu na kwa kadiri ya kipimo ambacho Mungu anampimia neema za Roho Mtakatifu. Vile vile katika unyumba, katika biashara, usiige kazi ya mtu fulani. Tungali nauzishia mkasoko, unapenda mara moya papa akuzie parcelle na duka chambre ya muvile ya kwa veni matokeo. Na ungali mkasoko kakabeti. Unapenda mara moya ufuate sote. Unasote mutanga yote mpaka matokeo. Watu wanaendaka pole pole. Usiige baraka za mwingine au namna gani mtu aujue kama ule wa matokeo alianjaka wapi, amefikia wapi. Kila mmoja anapewa neema na baraka zake kadiri Baba anampatia. Israeli inaanguka katika mtego, na pale pale hawapigani na Mungu, hawapigani na Samueli tu, wanapigana, wanatafuta kuiga engine mataifa. Wanasema tunataka nasi tukuwe na mfalme. Mungu ashakaambia Israeli gisi yeye ndiye mfalme wake. Mungu ndiye mfalme wa Israeli. Mungu ndiye mfalme wa wana wa Israeli. Mfalme wa roho zetu ni Mungu. Wanaposema tunataka mwingine mfalme, ni kusema wanakatala ufalme wa Mungu katikati yao. Amina.
Amen.
Kuigaiga. Kuigaiga kizunguzungu bila mzungu ni kama nini? Amina.
Amen.
Unaigaiga. Unaweza hata ukaiga namna ya kuvala ya wazungu, unajidanganya. Unaiga tibojo ule meshe ilikuwa kwa mzuri na mimi natia meshe. Eski kichwa yako ni cha meshe? Oh. Unaiga plande ya mwingine kwa hatuna vichwa mwelelea. Hatuna sura mwelelea. Kama kuyeye ilikuwa mzuri na wewe jiangalie, enda uze kitu kile kitakuwa mzuri kwako wewe bila kuangalia kichwa cha mwingine. Jiangalie mkio wewe peke kusema okay, na mimi ndo hivi mimi nakuwa nanyolewa, sitakuwa nasukiwa. Kichwa yangu ni ya kuwa na voilà. Amina. Haleluya. Kuigaiga. Tusiigeige au mkiroho au maisha kimwili, maisha kiviki, kila maisha tusizoe kuigaiga ovyo ovyo. Sikiliza roho aliye ndani mwako. Ule roho ni mwongozi. Ule roho ndiye mwongozi wako wewe. Ule naye ana roho wake mwongozi. Kila mtu ana roho mwongozi wake. Tuache tukatii kwanja roho tuliopewa na Mungu mbele ya kutii roho zilizo ndani ya wengine watu. Avoir confiance en soi-même. Unakuwa na confiance kwa ule Mungu wako aliye ndani mwako na kwa neema na baraka na vipaji alikupatia wewe. Amina.
Amen.
Juu mwingine alitia kunyumba yake rangi ya blanc, na unatia blanc. Ori yako haistahili rangi ya blanc. Uibo unaharibisha. Aha. Unga ukane.
Shalom, shalom.
Shalome.
Tusiigeige. Ambia jirani yako usiigeige.
Usigeige.
Usizoee kuigaiga. Nyakave usikuwe nazoea kuigaiga. Mwingine kama alikula kasamaki, mara moja anasumbua bwanako na wewe tukule ile siku samaki. Hatukuujisha itatoka, unapenda bwana aibe. Ha na mie ile modele esha modele shaziri. Modele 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 mpaka nyuma mtaisha juu ya modele. Kwa hiyo wata. Aha. Amina. Na mie tu modele fulani, na mie tu modele fulani, modele fulani.
Amene.
Pepo ya modele ikemewe kwa jina la Yesu.
Amene.
Amina, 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 amina.
Amene.
Haleluya.
Amen.
Tusikuwa nazoea kuigaiga. Tutumainie ule Roho aliye ndani mwetu. Tumainia ule Roho uliopewa, umusikilize, umufuate. Tembea ukiongozwa na Roho Mtakatifu, hakika utafika kumwisho wa safari yako vizuri. Sikiliza ule Roho uliopewa, kwa maana kila mmoja wetu amepewa Roho Mtakatifu. Na ikiwa Roho itakusukuma sasa, okay, unaweza angalia gisi fulani anafanya, na wewe sasa unafanya kama Roho anakuongoza ufanye kama fulani. Unaweza kuwa na valo na sabu na boshe sa fulani, ache kama mwili wako haiko ya bosho. Amen.
Amen.
Kuko watu wenye hawezi boshe na nako ovyo ovyo. Kuna watu wenye hawezi vala jipe, utaa basi jipe unavala unakuwa mbaya kupita gisi ulikuwa unavala kikwembe hata kiambie kinakuwa kwa mzuri. Oh.
Oh.
Na mwingine anavala jipe anakuwa wapi? Usiige kama hauna mwili ya jipe, usiige jipe ya watu. Bwana awe nani?